Hizi ni shangwe za wana TK Movement, taifa letu, kesho yetu. Hii ni TK Movement. Hiki ni kikundi cha viongozi wa mikoa na wilaya kitaifa chenye jukumu la kuendeleza na kuyasemea mazuri aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. TK Movement ni mtandao wa kujitolea. TK Movement kimekuwa na semina iliyodumu ndani ya siku mbili jijini Dodoma, maeneo ya Kizota, ambapo semina hiyo ilianza tarehe 3 ikifundisha na kuelimisha vijana kujitolea, kujituma, haki pamoja na usawa, ambapo TK Movement imejikita zaidi kwa kuelimisha na kuhamasisha kila Mtanzania anao wajibu wa kulinda rasilimali zake pamoja na uzalendo. Tumsikie katibu wa TK Movement kutoka Meatu akizungumza.
Tarehe 3 tuliweza kuwa na semina iliyokuwa inalenga kuimarisha vijana, kujitolea, usawa, haki na kaza, na mambo kadha wa kadha. Na leo pia tumeweza kupata somo zuri ambalo linaenda kutoa mwelekeo mpya na fikra mpya kwa vijana wetu wa Kitanzania, kina mama, kina baba na watu wote wa jinsia zote na magrupu na makundi maalum. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, TK Movement ni mtandao wa kujitolea, ni mtandao unaomgusa kila mwananchi, unaolenga kila mlango wa wahitaji mbalimbali. Kila Mtanzania anayo haki ya kuwa na machungu na nchi yake, anao wajibu wa kulinda iliyo mali na rasilimali ya nchi yake. Lakini pia tumeweza kujifunza juu ya uzalendo. Uzalendo ni namna gani unaweza ukakabiliana na hali ngumu, hali ya uchochezi, hali ngumu ya kisiasa na watu mbalimbali ambao hawaitakii mema nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunalo jukumu kubwa la kuwa wazalendo na rasilimali. Tunao jukumu kubwa la kuwa wazalendo na nchi yetu.
Baada ya hapo, katibu mkuu wa Iringa Ajat na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwetu sote wana TK ili kufikia lengo letu la Samia Soldiers. Jambo la kwanza, tuwajikite sana katika nyanja ya vyuo na vyuo vikuu. Kwa mfano, idadi ya wanachuo kwa mkoa wa Iringa ni kubwa kuliko wakazi wa eneo husika, na wanachuo ndio watu pekee ambao wana hamasa sana katika jamii. Tukiangalia wanachuo wanamaliza vyuo wanarudi mikoa mbalimbali. Tukipata maambasada kutoka kwa wanachuo wataenda kuisemea Samia Soldiers hata vijijini. Kwa tutakapofikia wanachuo chuo kimoja, kwa mfano mkoa wanachuo zaidi ya 6,000 ambao asilimia kabisa ya lengo letu. Tukitoka katika vyuo, kuna nyanja ya pili ni kwenye elimu ya sekondari. Elimu ya sekondari tunapoongelea kidato cha 4 sasa hivi tunaongelea miaka 18 na kuendelea, na wale ndio chipukizi katika jamii. Tutakapoweza kuwashawishi wanafunzi wa shule za sekondari kujiunga na Samia Soldiers, kwanza ni watu bado wana hamasa, wana nguvu, wana uthubutu, wataweza kusaidia kufikia lengo letu.
Katika semina hiyo ya wana TK Movement, mwenyekiti wa jumuiya hiyo alisema haijalishi mtu atatumia njia gani, ila inatakiwa kufikia lengo au malengo waliojiwekea.
Tumeeleza na ambacho huwa siku zote mimi naeleza, sisi kama TK Taifa tunatengeneza framework ya namna gani ya kufanya kazi, lakini nyinyi hatuwapangii namna gani mfanye kazi. Sio, naeleweka vizuri? Na siku zote imekuwa hivyo tangu tumeanza TK Movement, tunawaambia njia yetu ambayo sisi tunatamani tupite ni hii. Kwa hiyo kama wewe utaipita kwa kuzunguka, utapita kwa kukimbia, lakini tufikie malengo. Hiyo ndio target yetu. Kwa hiyo sisi tumeintroduce Samia Soldier. Namna ambavyo tutaitekeleza katika maeneo yetu haitafanana kutokana na mazingira na kutokana na namna ambavyo mimi nimewaelezea. Lakini katika ule ushauri ambao tunaamini tukiweza kuufanyia kazi na tukauimplement kwenye maeneo yetu itatupa matokeo makubwa, basi sisi tutauchukua. Mfano ushauri aliotoa katibu wa Iringa, amesema kwa mfano kwa mkoa wa Iringa ni mkoa ambao una vyuo vingi. Kwa hiyo ile kundi la wanavyuo hatuwezi kuliacha nyuma katika maeneo yote ambayo kuna idadi kubwa ya wanavyuo. Lakini kuna maeneo mengine mengi inawezekana kuna idadi kubwa watu wa bodaboda, Kuna idadi kubwa ya wakulima, kwa hiyo tutaangalia aina gani ya kundi husika ambayo tutalotumia. Lakini sambamba na hilo, tutaunda task force ya namna gani tutaenda kuimplement Samia Soldier.
Mtazamaji wa Bido Sport TV, kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa habari nyingine nyingi za michezo, biashara na burudani, endelea kutufuatilia Bido Sport TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante.